Kamwe atumiwa ujumbe mzito na mashabiki wa Simba Sport Club. Kwa mjibu wa taarifa ambazo zipo mpaka sasa, ambapo wanaambiwa kwamba hili jambo la mashabiki wa watani wa jadi ni kama linachekesha hivi, ila pia linaumiza. Kwa mjibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga Afrika Ally Kamwe amescreenshot na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe aliotumiwa na shabiki wa Simba Sport uliosomeka hivi: Asalamu alaykum shehe, kama mkikamilisha usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, niandalieni kadi ya wanachama, nimechoka mateso na kuja na watu wangu, Simba nguvu moja. Kwa mjibu wa screenshot hiyo ambayo aliweza kuiweka Ally Kamwe, aliweza kuiweka hiyo baada ya shabiki huyo kuweza kumtumia ujumbe huo, huku kukiwa na tetesi za kudai kwamba Zimbwe Junior Shabalala yupo kwenye mkakati wa kuweza kukamilisha mkataba wake na klabu ya Yanga, kwa kuwa mpaka sasa Simba hawajamalizana naye kutokana na ofa ambayo aliitaka yeye kuwa haiendani na klabu ya Simba, hivyo kutaka aongezewe zaidi, na huku Yanga wakiwa wanamnyemelea zaidi na kutaka kwamba aje aweze kuwatumikia wanajangwani hao. Basi mashabiki wa Simba tofauti tofauti wamekuwa wakimtumia DM afisa habari huyo kwa kudai kwamba kama watakamilisha dili hilo la Shabalala, basi wao wapo tayari kuweza kuchukua kadi hizo na waandalie kadi hizo na hizo kadi ambazo waandalie, kwa sababu wao wataenda na watu wengi zaidi kwa kuwa wamechoka mateso, huku wakiwa na wasiwasi kwamba kama endapo na Zimbwe Junior anaweza kuondoka, basi timu hiyo itakuwa ni hoi bin tabani, kwa kuwa Zimbwe Junior ndiye mchezaji mpaka sasa aliyeka kwa muda mrefu kunako klabu ya Simba, ndiyo anayejua Simba vizuri zaidi, hivyo ndio ambaye ana moyo wa Simba kabisa, tofauti na wachezaji wengine. Lakini kama ataondoka, basi wachezaji basi viongozi na mashabiki wengine watakuwa hawapo tayari kuona kwamba timu hiyo ikiwa inafanya vizuri, kwa kuwa hawawezi wakamtoa mchezaji ambaye ana moyo na damu ya Simba Sport Club. Ikumbuke kwamba Zimbwe Junior ndiye mchezaji ambaye aliyemeipa Simba mafanikio makubwa zaidi kwa miaka ya hivi karibuni, huku akiwa ameifanikishia timu hiyo kuingia robo fainali mara tatu klabu bingwa, robo fainali mara moja kombe la shirikisho na fainali kombe la shirikisho barani Afrika.